بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، leo ikiwa ni tarehe 23 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka huu wa 1441 Hijiria, ambapo ni sawa na tarehe 16 ya mwezi wa Mei mwaka 2020 Miladia. Leo tunaanza majlis nyingine na risala nyingine ya shekhe wetu Abu Abdul Bari Ahmad ibn al-Hajj al-Jazairi hafidhahu Allah ta'ala. Risala hii inaitwa Ahkamu Zakati al-Fitr fi Sunnati al-Mutahhara wa shay'un min fawaidiha al-mu'attira, hukmu za zakatul fitri katika hadithi zilizotaharishwa na pia na baadhi ya faida zake nzuri. Qala hafidhahu Allah: Az-zakatu ta'rifun wa bayan, maelezo yake na uwazi wake. Az-zakatu fi lugha albarakatu wan-numu, zaka katika lugha ni baraka na kuzidi. Az-zakatu fi lughati al-arabiyya maana yake ni baraka, wan-numu na kuzidi. Wa fil istilah ismun li akhdhi shay'in makhsusin min malin makhsusin ala awsafin makhsusa litaifatin makhsusa. Katika istilahi ya maulama, zaka ni jina la kuchukua kitu maalumu katika mali maalumu kwa sifa maalumu, litaifatin makhsusa, kuwapa kundi la watu maalumu. Ismun liakhdhi shay'in makhsusin min malin makhsusin ala awsafin makhsusa litaifatin makhsusa. Zaka ni jina la kuchukua kitu maalumu katika mali maalumu kwa sifa maalumu, litaifatin makhsusa, kwa kundi la watu maalumu. Hukmu zakati alfitri alwujub, hukmu ya zakatu alfitri ni wajib, ni lazima. Hukmu ya zakatu alfitri alwujub ni ulazima, lazima itolewe zakatul fitri kwa kila Muislamu ambaye anastahiki kutoa. Naqala Ibn Hazm fi al-Muhalla al-mujallad as-sadis safha 164 wujubaha ala kulli muslim. Ibn Hazmi al-Andalusi amenukuu wajibu wa zaka hii kwa kila Muislamu. Kila Muislamu anawajibika kutoa zaka hii, zakatul fitri. Wa huwa qawlu ammati ahli al-ilmi kama qala al-Khattabi fi Maalim as-Sunan. Na hii ni kauli ya ahlul ilmi wote kama alivyosema al-Khattabi katika kitabu chake Maalim as-Sunan al-mujallad الثالث صفحة 214. Tanbihun, uzindushi. Tafriqu al-ahnafi baina al-fardhi wal-wajib istilahun lahum khasun hadith. Tafriq, kufarikisha kwa ahnaf, maulama wa Hanafia, kufarikisha baina ya fardhi na wajib. Hii ni istilahi yao maalumu iliyozuka. Tafriqu al-ahnafi baina al-fardhi wal-wajib istilahun lahum khasun hadith la ta'rifuhu as-sahaba wala as-salafu as-salih. Hii kufarikisha kwa ahnaf baina ya farq baina ya fardhi na wajib, hii ni istilahi yao khas iliyozuka. Istilahi hiyo hawaijui as-sahaba wala watu wema waliopita, hawajui farqa hiyo, kufarikisha baina ya fardhi na wajib. Idhan al-fardhu wal-wajib bima'nan wahid, lakini ahnaf wao wanafarikisha baina ya fardhi na wajib, farqa ambayo as-salaf hawakuijua wala hakufanya farqa hiyo. Adillatuha, dalili zake, dalili za zakatul fitr Kwamba ni wajib, ni lazima. Akhraja ash-shaykhani fi sahihayhima an ibn Umar radhiyallahu anhuma qala farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat al-fitri sa'an min tamrin au sa'an min sha'ir ala al-'abdi wal-hurri wal-dhakari wal-untha was-saghiri wal-kabiri min al-muslimin. Alipokea Imam al-Bukhari na Imam Muslim fi sahihayhima kutokana na Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat al-fitri, Mtume sallallahu alayhi wasallam amefaradhisha na kuwajibisha zakatul fitri sa'an min tamrin, pishi ya tende au pishi ya shair, ala al-abdi wal-hurri, kwa mtumwa na muungwana, wadhakari waluntha, na mwanamume na mwanamke, wasaghiri walkabir, na mdogo na mkubwa, min almuslimin, katika Waislamu. Fafi hadha alhadith dalilun ala ishtirati alislam fi wujubi alfitra. Hadithi hii ni dalili ya kwamba Uislamu unashartisha katika wajibu wa hii zakatul fitr. Fala tajibu ala alkafiri, Uislamu ni sharti. Kauluhu min almuslimin, hii ni dalili ya kwamba Uislamu ni sharti katika kuwajibika zakatul fitr. Fala tajibu ala alkafir, haipasi zaka hii kwa kafiri, kama qala ahlul ilmi, kama walivyosema hivyo ahlul ilmi. Wa anhu aidan, dalili nyingine, qala amara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bisadaqati alfitri ani as-saghiri walkabiri walhurri walabdi mimman tumawinun ay tuilun. Ipokewa pia kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma asema aliamrisha Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri itolewe kwa mtoto na mkubwa na muungwana na mtumwa katika wale mnaowapa chakula. Mimman tumawinun ay tuilun, wale ambao mnawalisha. Qala as-San'ani fi Subul as-Salam al-mujallad ar-rabi' safha 51 والدليل والحديث دليل على عموم وجوبها على العبيد والأحرار الذكور والإناث صغيرا وكبيرا غنيا وفقيرا. Al-Imam San'ani fi Subul Salam asema hadithi hiyo ni dalili ya kuenea wajibu wa zakatul fitri wa watumwa na waungwana, wanaume na wanawake, wadogo, wakubwa, matajiri na mafakiri. Fala yukhrijuha an ghairi ahlihi alladhina yu'iluhum, asiitoe zakatul fitr kuwatolea ahali zake ambao watu ambao si ahali zake. Fala yukhrijuha an ghairi ahlihi, mtu asiitoe zakatul fitri kuwatolea wasiokuwa ahali zake, alladhina yu'iluhum, ambao anawapa chakula. Kama ni watu ambao hawapi chakula, hawalishi nyumbani kwake, hao asiwatolee zakatul fitri. Wala yukhrijuha amman nazala alayhi dhaifan fi Ramadhan, wala mtu asitoe zakatul fitri kumtolea mtu ambaye ameshuka kwake hali ya kuwa ni mgeni katika mwezi wa Ramadhani tu. Mtu asimtolee mtu aliyeshuka nyumbani kwake hali ya kuwa ni mgeni katika mwezi wa Ramadhani tu, huyo hawajibiki kumtolea, sababu ameshuka pale ni mgeni tu, amekuja kufuturu na kuishi pale na kula pale kwa mwezi wa Ramadhani peke yake. Kwa hiyo huyo hatolewi zakatul fitri. Wala ala almar'a allati aqada alaiha walamma yadkhul biha, wala asimtolee mtu, asimtolee mwanamke ambaye amemfungia ndoa na bado hajamuingilia. Ameshafunga ndoa, ameshamuoa, lakini bado hajamuingilia, huyu pia asimtolee zakatul fitr, liannahu la talzamuhu nafaqatu alayhima, kwa sababu haimlazimu kuwapa nafaka hao wawili, huyo aliyeshuka ni mgeni katika mwezi wa Ramadhani na huyu mke ambaye amefunga ndoa naye lakini bado hajamuingilia, huyu kadhalika asimtolee zakatul fitri. Wote hao wawili asiwatolee zakatul fitri kwa sababu bado chakula hakijamlazimu kuwalisha hao wawili. Wa an Ali radhiyallahu anhu qala farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yani zakat alfitr ala kulli saghirin au kabirin hurrin au abdin mimman tumawwinun sa'an min sha'irin au sa'an min tamrin au sa'an min zabibin an kulli insan. Ipokewa na Ali radhiyallahu anhu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amefaradhisha zakatul fitri ala kulli saghirin, atolewe kila mtoto au kabirin au mkubwa, hurrin muungwana, au abdin au mtumwa, mimman tumawinun, katika wale ambao mnawapa chakula, sa'an min sha'irin, pishi ya shair, au sa'an min tamrin, au pishi ya tende, au sa'an min zabibin, au pishi ya zabibu, an kulli insan, kwa kila mtu, kila mtu itolewe pishi yake. Kama ni mtoto pishi yake, mzazi atolewe pishi yake, wa hakadha. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakata alfitri tuhratan lis-saimi min al-laghwi war-rafath wa tu'matan lilmasakin. Ipokewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amefaradhisha zakatul fitri tuhratan lisaim, kwa ajili ya kumsafisha mwenye kufunga. Yule mwenye kufunga mwezi wa Ramadhan anasafishwa na hii zakatul fitri minal laghwi, na upuuzi aliofanya katika somo yake, warafath, na uchafu wote aliofanya katika somo yake, na pia watu'matan lilmasakin, na pia ni kuwapa chakula maskini zakatul fitri. Tuhratan lisaimi min allaghwi warrafath wa tu'matan lilmasakin. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefaradhisha zakatul fitri kuwa ni kumsafisha mwenye kufunga minal laghwi, na upuuzi aliofanya katika mwezi wa Ramadhani, warafathi, na uchafu wowote aidha wa maneno au vitendo, wa tu'matan lilmasakin, na pia kuwapa chakula maskini. Wa an Abdullah ibn Tha'labata khataba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qabla yawm al-fitr biyawmin au yawmayn faqal. Yapokewa na Abdullah ibn Tha'laba anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoa khutba kabla ya siku ya Eid al-Fitri kwa siku moja au mbili. Faqala, akasema addu sa'an min burrin au qamhin, toeni pishi ya ngano, pishi ya burr au qamhin au ngano, au sa'an min tamrin au pishi ya tende, au shairin au pishi ya shair, an kulli hurrin, kumtolea kila muungwana, au abdin au mtumwa, saghirin au kabir, mdogo au mkubwa. Kila mmoja atolewe pishi yake, sio mtu akusanye pishi moja kwa nyumba nzima. Hapana, hii sio udhiya. Udhiya yule mnyama anayechinjwa katika Eid al-Adha, mnyama mmoja kwa nyumba nzima, hata kama mkiwa watu 20 nyumbani ni mbuzi mmoja tu. Lakini hii zakatul fitri ni kila mtu pishi yake itolewe, kila pishi kwa mtu, kila mtu ana pishi yake itolewe. Qala an-Nawawi rahimahullah, qawluhu sallallahu alayhi wasallam ala kulli hurrin au abdin dhakarin au untha, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba itolewe zaka hii au ni wajibu zaka hii kwa kila muungwana au mtumwa, mwanamume au mwanamke. Fihi dalilun ala annaha tajibu ala ahli alqura wal amsar wal bawadi washi'ab. Hadithi hii ni dalili kwamba zakatul fitri inapasa kwa kila watu wa vijijini, wal amsar, na watu wa mijini, wal bawadi, na watu wa mashambani, washi'ab, na watu wanaoishi katika majabali, wa kulli muslimin haithu kan, na ni wajibu kwa kila muislamu popote alipo. Wabihi qala Malik wa Abu Hanifa والشافعي وأحمد Wa jamaahiru ulama. Na kwa kauli hii amesema Alimamu Malik na Abu Hanifa na Shafi'i na Ahmad na kundi la maulama. وفي الحديث بيان أيضا أن ما فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم فهو كما فرض الله. هذه maneno ya Al-Khattabi fi Maalim Sunan, anasema katika hadithi hiyo pia kuna kuweka wazi kwamba alilofaradhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama alilofaradhisha Allah. Anna ma faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fahuwa kama faradha Allah, alilofaradhisha Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam ni kama alifaradhisha Allah. Lianna ta'atahu sadiratun an ta'ati Allah, kwa sababu kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam kunatokana na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, man yuti'ir rasul faqad ataa Allah, mwenye kumtii Mtume ndiyo amemtii Allah. Kwa alilolifaradhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam amelifaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mtume amelifaradhisha kutokana na wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo zakatul fitr ni zaka ya lazima, ni zaka ya lazima kwa kila Muislamu ambaye anawajibika kutoa zaka hiyo. Hikmatuha, hikma ya zakatul fitri. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين. Hikma ya zakatul fitri imeelezewa katika hadithi hii kutokana na Ibn Abbas radhiallahu anhuma, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amefaradhisha zakatul fitr, hikma yake kwa ajili ya kumsafisha huyo mwenye kufunga minallahwi, na upuuzi, warafath, na rafath uchafu, maneno aliyoyatoa, maneno mabaya aliyoyatoa katika somo yake, wa tu'matan lilmasakin, lakini pia na kuwapa chakula maskini. Hii ndiyo hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufaradhisha zakatul fitri. Hikma yake ni kwamba zakatul fitri inamsafisha as-saim, aliyefunga mwezi wa Ramadhani anasafishwa, saumu yake inakuwa safi kwa yeye mwenyewe kutoa zakatul fitri. Anasafishwa na upuuzi aliofanya na pia maneno machafu aliyoyatoa katika mwezi wa Ramadhani. Lakini pia katika hikma hiyo ni kuwapa chakula maskini ili wafurahike katika siku ile ya Idi. Waqad ulilat biannaha tuhratan lisaim min arrafathi wallaghwi, imetolewa taalil na sababu kwamba zaka hii ni kumsafisha mwenye kufunga na rafath, na uchafu wa maneno machafu aliyoyatoa, wallaghwi, na upuuzi aliyofanya katika mwezi wa Ramadhan. Fahiya wajibatun ala kulli saimin, kwa zakatul fitri ni lazima kwa kila saim, kila mwenye kufunga, ghaniyin dhi jida, tajiri mwenye uwezo, au faqirin, au fakiri, yajiduha fadlan an qutihi, aliyepata ziada ya chakula chake, aliyepata ziada ya chakula chake. Idha kana wujubuha liillati tathhir, ikiwa wajibu wake ni kwa sababu ya illa hii kusafishwa. Ikiwa illa yake ni kusafishwa, basi kila mmoja awe tajiri ana uwezo au fakiri ambaye amepata ziada ya chakula cha siku ya Idi, pia anawajibika kutoa zakatul fitri ili kuisafisha nafsi yake na kusafishwa na ile laghu na rafath aliyokuwa akifanya katika mwezi wa Ramadhani. Wa kullu saimin muhtajuna ilaiha, wa kullu saimin muhtajuna ilaiha, kila mwenye kufunga anahitajia jambo hilo la zakatul fitri, la kusafishwa. Wa kullu saimin muhtajuna ilaiha, kila wenye kufunga, watu wote wanaofunga ni wenye kuhitajia hiyo tuhura, kusafishwa. Fa in ishtaraku fil illa ishtaraku fil wujub, kwa hiyo wanaposhirikiana katika illa ni kwamba wanashirikiana katika wujub, wajibu wa kutoa.
Kama wote wanashirikiana katika ila hii ya kusafishwa zile saumu zao, na pia watashirikiana katika ujubu, wajibu wa kutoa zakatul fitri. Kwa kila mmoja anahitaji saumu yake isafishwe iwe safi, na ndipo atakapotoa hapo zakatul fitri, kwa sababu kila mmoja katika Muislamu aliyefunga anahitaji saumu yake iwe safi, isiwe na doa lolote, isiwe na uchafu wowote. Kwa ili kuondoa madoa hayo na uchafu huo uliotokea katika saumu, ni wajibu wetu kutoa zakatul fitri. Walidhalik yaqulu Waki' ibn al-Jarrah ar-Ru'asi rahimahullah, zakatul fitri li shahr Ramadhana kasajdatai sahwi lis-salah. Anasema Waki' ibn al-Jarrah ar-Ru'asi rahimahullah, anasema zakatul fitri kwa mwezi wa Ramadhani ni kama sijda mbili za kusahau katika swala. Tajburu nuqsana saum, ile zakatul fitri inaunga upungufu wa saum, kama yajburu sujudu nuqsana sala, kama vile sujudu sahwi inavyounga upungufu wa sala, na ndiyo zakatul fitri inavyounga upungufu wa saumu ya mtu. Zakatul fitri li shahr Ramadhana kasajdatai sahwi lis-salah tajburu nuqsana as-sawmi kama yajburu sujudu nuqsana as-salah. Qala wa yuwaddihu ma salafa hikam wa asrar, na huweka wazi hayo yaliyotangulia hikma nyingi na siri nyingi. Minha ma yataallaqu bisaimin, yanayohusiana na wenye kufunga. Fatutahiruhum mimma asaba siyamahum, zakatul fitri inawasafisha na yale mambo ambayo yameipata saumu zao, min naqsin, upungufu, wa khalalin, na uharibifu. Wa hiya aidan shukrun lillahi ta'ala ala amanna ala ibadihi bitakmili siyami shahr Ramadhan. Pamoja na kusafishwa huko siyam, pia zakatul fitr ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ala amanna ala ibadihi, kwa vile alivyowaneemesha waja wake, bitakmili siyami shahr Ramadhana, kwa kukamilisha saumu ya mwezi wa Ramadhani. Kadhalik wa shukuru lillahi ta'ala, na kumshukuru Allah mtukufu, ala ammatta'ahum bidawarani alhauli alaihim, kwa kuwapa neema na kuwapa nguvu za kuzunguka mwaka kwao. Fadara alaihim bisihatin fi abdanihim, mwaka umewazungukia pamoja na siha, pamoja na afya katika miili yao, wa salamatin fi adyanihim, na usalama katika dini zao, wa amnin fi autanihim, na amani katika miji yao na nchi zao. Hii yote ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo kutoa zakatul fitri kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya yote. Wa minha ma yataallaqu bitakafuli almujtama alislami, na katika hizo pia hikma hizo na siri hizo ni yanayohusiana na mkusanyiko wa Waislamu, yani ile kuwa pamoja Waislamu na kushirikiana Waislamu, bisaddi khalalil muhtajin, kwa kuziba mahitaji ya wenye kuhitaji, kwa kuziba upungufu wa wenye kuhitaji, wa it'amil jai'ina fi hadha al-yawmi yawmi al-Eid, na kuwapa chakula wale wenye njaa katika mchana huu, mchana wa siku ya Idi. Na pia katika siri hizo wa ishaati surur, au wa ishaatu surur, na kueneza furaha walfarah kwa watu, wa idkhali almahabbati walmawadda, na kuingiza mapenzi fi qulubi ba'dihim ba'dha, katika nyoyo za baadhi yao kwa baadhi nyingine, liyakuna almuslimuna kulluhum fi mustawan wahid, ili waislamu wote wawe katika levo moja, min alghina, ya utajiri, walkafaf, na kujizuia, ani taarudhi lisuali, kujizuia sababu za kuomba, walhaja, na mahitaji, ila maddi lyadi fi yaumi kulli muslimin, Kujizuia na kila sababu ya omba omba, walhaja na uhitaji, ila maddi lyadi, ya kunyoosha mkono, fi yaumi kulli muslimin, katika siku ya kila Muislamu, yuhibbu an yadhhara bimadhhari lghina, katika siku ambayo kila Muislamu anapenda kudhihirisha yani sura ile ya utajiri na kutosheka. Kwa ili kulinda hali hizo, Waislamu wanatakiwa watoe zakatul fitri ili kulinda hali hizo za wale ambao hawana uwezo, wajilinde na uhitaji siku ile ya Idi, wasinyooshe mikono yao katika siku ambayo kila mmoja anapenda atoke katika sura ya kujitosheleza. Fahikamullahi wa asraruhu fi shar'ihi kathira, hikma za Allah na siri zake katika sheria yake ni nyingi, hizo ni baadhi tu. Fardhiyatuha, ulazima wake zakatul fitri. Fardhiyatuha, ulazima wake. Shuri'at zakatul fitri fi sanati thaniya min alhijra, imewekwa zakatul fitri mwaka wa pili wa hijra, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia kule Madina. Mwaka wa pili ikafaradhishwa zaka hii. Wafiha buyinat ansibatu zakati al-ukhra, pia na katika mwaka huu wa pili ziliwekwa wazi au viliwekwa wazi viwango vya zaka nyingine. Viwango vya zaka nyingine viliwekwa wazi katika mwaka huu wa pili, viwango vya zaka ya mali, viwango vya zaka ya wanyama, viwango vya zaka ya dhahabu viliwekwa katika mwaka huu wa pili. Fakana dhalika takhfifan likathirin min al-awzar allati yu'aniha adadun kabirun min almuhajirin allajiin alladhina kanu fuqaraa la yastati'una dharban fil ardi. Ikawa hilo ni takhfif ya uzito mkubwa ya uzito mwingi ambao ulikuwa unausumbua idadi kubwa ya muhajirin. Muhajirin wale waliotoka Maka kwenda Madina ambao walikuwa ni mafakiri, la yastati'una dharban fil ardi, hawawezi kusafiri katika nchi. Fakana dhalika takhfifan likathirin min al-awzar allati yu'aniha adadun kabirun min al-muhajirin al-laji'in alladhina kanu fuqaraa la yastati'una dharban fil ardi. Ilipofaradhisha zakatul fitri na kuwekwa wazi viwango hivi vya zaka za nyingine, ikawa hilo ni takhfifu kubwa kwa uzito mkubwa ambao ulikuwa ukiwasumbua idadi kubwa ya wale masahaba muhajirin waliotoka Maka wakenda Madina, ambao walikuwa ni mafakiri kule Madina, hawana biashara zozote, hawana kazi zozote, la yastati'una dharban fil ardi, hawezi kusafiri katika ardhi kwa ajili ya ufukara. Ikawa hiyo ni takhfifu kubwa ya kupewa zaka na wale wenye uwezo. Alaman tajibu, ni kwa nani ni lazima atoe zakatul fitri? Nani ambaye ni lazima atoe zakatul fitri? Tajibu ala alhurri almuslim almaliki limiqdari sa'in yazidu an qutihi wa quti iyalihi yawman wa layla. Ni lazima zaka hii kwa muungwana Muislamu mwenye kumiliki kiasi cha saa, pishi ya chakula ambayo inazidi chakula chake na chakula cha watoto wake, yauman wa laila, mchana ule wa Idi na usiku wake. Ni lazima zaka hii kwa muungwana Muislamu mwenye kumiliki limiqdari sa'in, kiasi cha pishi moja, yazidu an qutihi, pishi ambayo ni ziada ya chakula chake, wa quti iyalihi, na chakula cha watoto wake, yauman wa laila, mchana na usiku. Yani akiwa na ziada ya chakula chake au gharama za chakula chake, ikiwa ni ana ziada ya gharama hizo mchana wa Idi na usiku wake, ziada ile ni lazima yeye sasa huyo anawajibika kutoa zakatul fitri, kwa sababu ana ziada ya chakula cha mchana wa Idi na usiku wake. Kwa hiyo zakatul fitri kwa maana hii si ya matajiri peke yao. Zakatul fitri si ya matajiri peke yao, bali maskini pia wana uwezo wa kutoa zakatul fitri.
Sababu wengi katika sisi tunao uwezo huo wa chakula cha mchana wa Idi na usiku wake, na tuna ziada ya hapo. Kwa hiyo ile ziada hapo itakuwa ni lazima kutoa zakatul fitri. Watajibu alaihi an nafsihi, na itapasa zakatul fitri kuitolea nafsi yake mtu. Wa amman talzamuhu nafaqatuhu, na kuwatolea wale ambao inamlazim nafaka yao. Kila ambaye inalazim inawajibika kumlisha yule utamtolea zakatul fitri, kazaujatihi, kama mke wake, wa abnaihi, na watoto wake, wa khadamihi alladhina yatawalla umurahum, na wale watumishi wake ambao ndio wanaosimamia mambo yao, wayaqumu bilinfaqi alaihim, na anasimamia kuwapa chakula. Hao wote anawajibika kuwatolea zakatul fitri. Kama mtu anaishi na wazee wake, kama mtu anaishi na khalati yake, kama mtu anaishi na ami yake, wote hao ni lazima awatolee zakatul fitri. Fa'an Ali radhiyallahu anhu qala farada Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ala kulli saghirin au kabirin hurrin au abdin mimman tumawwinun sa'an min sha'irin au sa'an min tamrin au sa'an min zabibin an kulli insan. Imepita hadithi hii huko nyuma kutoka na Ali radhiallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amefaradhisha hii zakatul fitr kwa kila mtoto au mkubwa, muungwana au mtumwa, katika wale ambao mnawalisha. Sa'an min sha'irin, pishi ya shairi, au sa'an min tamrin, au pishi ya tende, au sa'an min zabibin, au pishi ya zabibu. An kulli insanin, atolewe kila mtu katika hao. Wa an Nafi'in an Ibn Umar radhiyallahu anhuma annahu kana yu'ti sadaqata al-fitri an jami'i ahlihi saghirihim wa kabirihim amman ya'ulu. Ipokewa pia kwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma kwamba Nafi, kutokana na Nafi an Ibn Umar annahu kana yu'ti sadaqata al-fitri, kwamba Ibn Umar alikuwa akiitoa zakatul fitri an jamii ahlihi, kuwatolea ahli zake wote, saghirihim, mtoto katika wao, wa kabirihim, na mkubwa katika wao, amman yaulu, kwa kila anayemlisha, wa arraqiqihi, na mtumwa wake pia alikuwa akimtolea, wa raqiqi nisaihi, na mtumwa wake zake pia alikuwa akiwatolea. Wa anhu radiyallahu anhu qala farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakata alfitri min Ramadan sa'an min tamrin au sa'an min sha'ir ala al-'abdi wal-hurri wal-dhakari wal-untha was-saghiri wal-kabiri min al-muslimin. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefaradhisha zakatul fitri ya mwezi wa Ramadhan, pishi ya tende au pishi ya shair, ala al-abdi, kwa mtumwa, walhurri, na muungwana, wadhakari waluntha, na mwanamume na mwanamke, wasaghiri walkabiri min almuslimin, na mtoto na mkubwa katika Waislamu. Qala al-Imam al-Baghawi rahimahullah fi sharh as-sunna المجلد السادس صفحة 72 فيه دليل على أنه يجب أداؤها عن الصغير والمجنون وعمن أطاق الصوم أو لم يطق. Hadithi hii ni dalili kwamba ni lazima kuitoa zakatul fitri, kumtolea mtoto na mwenda wazimu, wa amman ataqa as-sawma, na aliyeweza kufunga, au lam yutiq, au ambaye hajaweza kufunga. Hadithi hii iliyopita ni dalili ya hivyo kwamba ni lazima atolee zakatul fitri mtoto na mwenda wazimu na kila ambaye aliweza kufunga mwezi wa Ramadhani au hajaweza kufunga, labda kulikuwa na mgonjwa nyumbani kule, mzee wake mgonjwa na ndiye anaishi naye pale, huyu pia lazima atolewe zakatul fitri. Haina maana kwamba ni yule aliyefunga tu mwezi wa Ramadhani, la. Hadha kalamu al-Imam al-Baghawi fi sharh as-Sunnah. Wa qala al-Hafidh fi al-Fath dhahiruhu Wujubuha ala saghir, dhahiri ya hadithi hiyo ni wajibu wa zakatul fitri kwa mtoto. Mtoto pia si hawezi kufunga. Mtoto kazaliwa jana, hawezi kufunga. Lakini almukhataba anhu waliyuhu, lakini aliyeambiwa amtolee ni walii wake. Fawujubuha ala hadha fi mali saghiri, wajibu wa zaka katika kwa hii katika mali ya mtoto. Wa illa faala man talzamuhu nafaqatuhu, vinginevyo ni juu ya yule ambaye inamlazim chakula cha mtoto huyo. Yule anayemlisha mtoto huyo ndiye anayewajibika kumtolea zaka mtoto huyo. Kama mtoto ana mali yake, naam, zakatul fitri inatolewa katika mali yake. Lakini kama mtoto hana mali, yule anayemlisha na anayemlea ndiye anayewajibika kumtolea zakatul fitri. Lakini kama mtoto ana mali yake, labda mzazi wake alifariki, wazazi wake walifariki na amerithi mali nyingi, kuna mtu tu amlea mtoto yule, zakatul fitri itatolewa katika mali yake huyu mtoto. Lakini kama hana mali yoyote, huyu anayemlea mtoto yule na kumpa chakula, yeye anawajibika amtolee mtoto huyo zakatul fitri. Wa hadha qaulu aljumhur, hii ndiyo kauli ya maulamaa wengi. Masailu ilmiya wa ajwibatu alfiqhiyya walhadithiyya, masala ya kielimu na majawabu yake. Maswali haya ya kielimu na majawabu yake ya kifiqhi na ya hadithi. Alula, swali la kwanza, iddaa ba'dhu ahli alilmi annaha la tajibu illa ala as-saimi, walidai baadhi ya ahli alilmi kwamba zaka hii haipasi isipokuwa kwa aliyefunga mwezi wa Ramadhani. Lihadithi Ibn Abbas tuhuratan lisaimi, kwa hadithi ile Ibn Abbas radhiallahu anhuma iliyopita kwamba zaka hii inamsafisha yule aliyefunga mwezi wa Ramadhani. Waajaba al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah, al-Hafidh Ibn Hajar al-Hajar anajibu madai hayo katika mujalladi wa 3 safha 369, bi anna dhikra tathhiri kharaja ala al-ghalib, ili kutaja tathhir imetoka kwa ghalib ndiyo sana, imetoka sana tu kwamba inamsafisha aliyefunga na ile laghwi, upuuzi na rafathi aliyofanya katika saumu yake. Kwa hiyo dhikru tathhir kharaja ala alghalib, imetoka makhraja alghalib kwa wingi. Mara nyingi mtu yani inamsafisha huyo aliyefanya rafath na aliyefanya laghwi katika mwezi wa Ramadhani aliyefunga. Kama annaha tajibu amma la yudhnibu, kama kwamba zaka hiyo tajibu amma la yudhnibu, inapasa kwa mtu ambaye hajafanya madhambi pia. Mtu ambaye hajafanya madhambi yoyote pia ni wajibu atoe zakatul fitr. Hajafanya lahu, hajafanya upuuzi, hajafanya rafath, maneno machafu hakutoa katika mwezi wa Ramadhani, amefunga mwezi wa Ramadhani kamili bila upungufu wote, pia ni lazima huyu atoe zakatul fitri. Kamutahaqiqi salah, kama mwenye uhakika wa salah, ana uhakika kwamba alifanya wema, hakufanya kosa lolote, huyu pia lazima atoe zakatul fitri. Au man aslama qabla ghurubi shamsi bilahdha, au aliyesilimu kabla ya kuzama kwa jua la siku ya mwisho wa Ramadhani kwa kitambo kidogo. Kafiri alisilimu siku ya mwisho wa Ramadhani saa 12, bado dakika 10 tu au 12 watu kufuturu, yeye akasilimu. Huyu pia lazima atoe zakatul fitri, sababu huyu ni msafi, sababu kusilimu kwake ndiyo tauba, hana madhambi yoyote. Baada ya dakika 10 tu tayari mwezi wa Ramadhani umemalizika, imeingia Eidul Fitri, huyu pia anawajibika kutoa zakatul fitri. Kwa hiyo zakatul fitri si kwa saim peke yake, si aliyefunga Ramadhani peke yake, hata ambaye hajafunga mwezi wa Ramadhani kwa udhuru wote katika adhar, pia anawajibika kutoa zakatul fitri. Athania, swala la pili, wadhahaba ba'dhum ila alqawli binaskhiha, baadhi ya maulamaa wanasema kwamba zakatul fitri imenasikhiwa, imefutwa. Hukumu ya zakatul fitri imefutwa katika Uislamu. Lihadithi Qais ibn Sa'd ibn Ubada qala amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bisadaqati alfitri qabla an tanzila zaka, ametuamrisha Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri kabla ya kushuka zaka. Falamma nazalat zakatu lam ya'murna wa lam yanhana, iliposhuka zaka ya mali, lam ya'murna wa lam yanhana, Mtume hakutuamrisha tutoe zakatul fitri wala hakutukataza. Wa nahnu nafaluhu, na sisi tunafanya jambo hilo. Alhaditha sahih, hadha alhadithu sahih, rawahu an-Nasa'i wa ghayruhu. Kwa hiyo kwa hadithi hii baadhi ya hao maulama wanadai kwamba zakatul fitri hukumu yake imefutwa baada ya kushuka hukumu ya zakatul mal. Qala al-Khattabi, الإمام الخطابي يقول وهذا لا يدل على زوال وجوبها. Hadithi hii haifahamishi kuondoka wajibu wa zakatul fitri, haifahamishi hivyo. Wadhalika anna ziyadata fi jinsi al-ibada la yujibu naskha al-asli al-mazid alayhi au al-mazid alayhi, kwa sababu ziada katika jinsi ya ibada, kuzidisha katika jinsi ya ibada, la yujibu naskha al-asli al-mazidi alayhi, hakuwajibishi kufutwa asli ile iliyozidishwa, haiwajibishi hivyo. Wadhalika anna ziyada fi jinsi al-ibada, ziada katika jinsi ya ibada, zakatul mal, alafu kuna zakatul fitri. Sasa hiyo ziada hiyo la yujibu naskha al-asli al-mazidi alayhi, haiwajibishi kufutwa ile asli ambayo al-mazidi alayhi iliyozidishiwa. Ilishuka zakatul fitri halafu ikabainishwa zakatul mal. Sasa hii iliyozidishwa hii haiwezi kuwa kwamba imefuta hii ambayo ndiyo asli. Ghaira anna mahalla zakawati al-amwal wa mahalla zakati al-fitri ar-riqab, isipokuwa mahali pa zaka za mali na mahali pa zaka za fitri ar-riqab ni riqab, shingo watumwa. Kwa hiyo zakatul fitri haijafutwa hukumu yake, hukumu yake haijafutwa, ni muhkam ila yaumi alqiyama, ni wajib zakatul fitri kama ilivyo wajib zakatul mal, kadhalika zakatul fitri ni wajiba ila yaumi alqiyama. Wa huwa ikhtiyaru alhafidh fi fathi, hiyo pia ni chaguo la Alhafidh Ibn Hajar katika Fathi Albari mujallad wa 3 safha 367, والصنعاني في سبله مجلد 4 صفحة 51، وابن عبد البر في التمهيد مجلد 7 صفحة 112، والسندي في حاشيته على سنن ابن ماجه مجلد وبيلي صفحة 395، وغيرهم كثير na wengineo wengi. وانظر التعليق على السيل الجرار صفحة مجلد وبيلي صفحة 83 للإمام الشوكاني رحمه الله. الثالثة صلاة tatu, وأوجبها بعضهم بلا دليل, wamewajibisha baadhi yao bila ya dalili. Hatta ala aljanini fi batni ummihi, wameiwajibisha na kuilazimisha zakatul fitri bila dalili hata kwa mtoto aliye katika tumbo la mama yake ambaye hajazaliwa. Wameiwajibisha zaka hii bila dalili yoyote hata kwa mtoto aliye katika tumbo la mama yake, pia wamelazimisha atolewe zakatul fitri kabla hajazaliwa. Waljaninu la yusamma saghiran la lughatan wala urfa, mtoto aliye tumboni haitwi kwamba ni mtoto mdogo, si kilugha wala si kwa kawaida. Mtoto kabla hajazaliwa hawezi kuitwa mtoto, anaitwa janin, mtoto aliye tumboni. Kwa hiyo huyu si lazima kutolewa zakatul fitri mimba ile. Mtoto aliye tumboni si lazima atolewe naye zakatul fitri. Lidha naqala Ibn al-Mundhir al-ijmaa ala annaha la tajibu ala al-janin, amenukuu Ibn al-Mundhir itifaki ya maulama kwamba zakatul fitri si lazima atolewe mtoto aliye tumboni. Wakana Ahmad yastahibuhu wala yujibuhu. Alimamu Ahmad alikuwa akiona kwamba ni sunna kumtolea mtoto huyo ambaye hajazaliwa na hawajibishi, hailazimishi, halazimishi kutolewa zaka hiyo. Amma hadithu Uthmana fi tasadduqihi anil janini fa innahu dha'ifun wala yasihhu lihtijaju bihi. Hadithi ya Uthman ibn Affan Kwamba alimtolea sadaka mtoto aliye tumboni. Hadithi hiyo ni dhaifu na haisihi kuitolea hoja. Hadithi hiyo ni dhaifu, haisihi kuitolea hoja kwamba Uthman ibn Affan alitoa zakatul fitri anil janin, kumtolea mtoto ambaye hajazaliwa yuko tumboni. Hadithi hiyo ni dhaifu na haisihi kuitolea hoja. Wandhur lizamani alkalam alayhi fi irwa alghalil, angalia kwa ulazima maneno ya hadithi hiyo katika Irwa al-Ghalil ya Sheikh Al-Albani, hadithi rakmu 841. Arabia, masala ya nne. Wadhahaba ba'dhu ahli al-ilmi ila alqawli bijawazi sarfiha ala al-asnaf ath-thamaniya, wamekwenda baadhi ya ahli ilmi kusema kwamba inajuzu kuitoa zakatul fitri kuwapa sampuli zile nane ambazo wanapewa zakatul mal. Wa hadha aidan mimma la dalila alayhi, hii pia ni katika mambo ambayo hayana dalili kwamba zakatul fitri ipewe zile sampuli nane zilizotajwa katika aya ile ya surati Tauba, innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin walamilina alaiha walmuallafati qulubuhum wa fi riqab walgharimin wa fi sabilillahi wabni sabil. Hawa sampuli hizi nane ndio pia wapewe zakatul fitri. Hiyo kauli hiyo haina dalili. Qala Shaukani mualliqan ala qawlihi tu'matan lilmasakin, alimamu Shaukani akifanya taaliq ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba zakatul fitri tu'matan lilmasakin ni kwa sababu ya kuwapa chakula maskin. Qala fihi dalilun ala anna alfitra tusrafu fil masakin duna ghairihim min masarifi zakah. Alimamu Shaukani anasema katika hadithi hiyo ni dalili ya kwamba zakatul fitri wanapewa maskini tu bila wengineo katika zile sampuli nane za zaka, wanapewa maskini peke yao, duna ghairihim min masarifi zaka, wanapewa maskini peke yao bila yale matumizi mengine ya zakatul mal, hupewa zile sampuli nane. Kwa hiyo ni maskini peke yao ndio wastahiki wa kuchukua zakatul fitr. ورجحه ابن تيمية في مجموع الفتاوى المجلد 20 صفحة 73، وتلميذه ابن القيم في زاد المعاد المجلد الثاني صفحة 25. وقال ابن القيم أسمى وهذا القول أرجح من القول بوجوب قسمتها على الأصناف الثمانية. قوله إن nguvu zaidi, kauli hii ya kwamba wapewe maskini peke yao ndio wastahiki wa zakatul fitri, kauli hii ina nguvu zaidi kuliko kauli ya kusema kwamba ni wajibu kuigawanya zakatul fitr kuwapa zile sampuli nane zilizotajwa katika suratu Tauba. Alkhamisa, masala ya tano. Waqala ba'dhu ahli alilmi biwujubiha ala alabdi alkafir, wamesema baadhi ya ahli alilmi kwamba ni wajib zakatul fitri kwa mtumwa aliyekafiri, lihadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala laysa fil abdi sadaqatun illa sadaqatal fitri, hakuna kwa mtumwa zaka isipokuwa zakatul fitri. Alhaditha rawahu Muslim. Lakini waajaba as-San'ani fi subulihi al-mujallad ath-thani safha 138 bi anna hadith al-bab khas, hadithi ya mlango huu ni khas, wal khas yaqdi bihi ala al-am, khas inaimalizia am, yani inahukumu kwa am. Fa umumu qawlihi abdihi mukhassasun biqawlihi min almuslimin, kuenea kwa maneno ya Mtume abdihi aliposema laysa fil abdi, laysa fil abdi, hiyo ni am. Sasa anasema umumu qawlihi abdihi mukhassasun biqawlihi min almuslimin, imehusiwa kwa maneno ya Mtume min almuslimin, katika Waislamu. Kwa aliposema min almuslimin, wanatoka hao makafiri, anatoka huyo mtumwa kafiri, na kila kafiri anatoka kwa takhsisi hii ya Mtume min almuslimin, katika Waislamu. Wa fi hadha alhadithi dalilun aidan ala anna alabda la yamliku idh almustafa أوجب زكاة الفطر التي تجب على العبد على مالكه عنه دونه. Pia hadithi hii ni dalili ya kwamba mtumwa la yamliku, hamiliki kitu, hamiliki mali.
Idhil Mustafa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amewajibisha zakatul fitri ambayo tajibu ala al-abdi, inapasa kwa huyu mtumwa, ala malikihi, ameiwajibisha kwa yule mwenye kummiliki mtumwa huyu, anhu, amtolee mtumwa huyu, dunahu, sio yeye mwenyewe mtumwa, siye mwenyewe mtumwa, ni yule aliyemmiliki mtumwa ndiye anayewajibika kumtolea mtumwa wake huyo Muislamu. Asadisa, masala ya sita, wa afta ba'dhum bijawazi i'taiha li ahli dhimma, wamefutu baadhi ya maulama, watoa fatwa baadhi ya maulama kujuzu kuitoa zakatul fitri kuwatolea ahlu dhimma, wale makafiri wanaoishi katika nchi za Kiislamu kwa kulipa kodi. Wanasema pia wanatoa zakatul fitri. Wastadallu biqaulihi ta'ala, wametolea dalili kwa maneno ya Allah mtukufu min surati al-Mumtahina aya 80, la yanhaakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah anasema Allah hakukatazeni kwa wale ambao lam yuqatilukum fid din, hakukupigeni nyinyi katika dini wala hawaja kutoeni katika nchi zenu, hakukatazeni kuwafanyia wema hao, watuksitu ilaihim, na kuwafanyia uadilifu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Allah anawapenda wenye kufanya uadilifu. Qala al-Imam ar-Rabbani Shaykhuna al-Albani rahimahullah, la yadhharu fil aya dalilun ala al-jawaz, haidhihiri katika aya dalili ya kujuzu wao kutoa zakatul fitr, lianna dhahira minha al-ihsanu ilayhim, sababu dhahir katika aya hiyo ni kuwafanyia wema, ala wajhi sila, kwa njia ya kuwaunga, mina sadaqat, katika sadaka, ghairi alwajiba, sadaka ambazo sio za lazima. Kuwafanyia wema na kuwapa sadaka hii inajuzu, lakini sio zakatul fitri. Faqad rawa Abu Ubaid رقم 1991 بسند صحيح عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان ناس لهم أنسباء أو أنساب وقرابة من قريظة والنضير. Kulikuwa na watu ambao wana nasaba na ujamaa na Banu Quraidha na Banu Nadhir, wale wa Mayahudi waliokuwa pale Madina. Kulikuwa kuna watu wana ujamaa nao. Wakanu yattaquna an yatasaddaqu alaihim wayuridunahu ala alislam, walikuwa wanaogopa kuwapa sadaka, kuwapa zaka, na wanawataka waingie katika Uislamu. Fanazalat, ikashuka aya hii, laisa alaika hudahum walakinna Allaha yahdi man yasha, wewe haikuhusu kuongozwa kwao, hidaya yao haikuhusu, lakini Allah anamuongoza anayemtaka. Wama tunfiqu min khairin falianfusikum, chochote mnachokitoa katika khairi hicho ni kwa ajili ya nafsi zenu. Wama tunfiquna illa bitighaa wajhi llah, na hamkitoi hicho isipokuwa kwa kutaka uso wa Allah. Wama tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum, chochote mnachokitoa katika khairi yuwaffa ilaykum, mtakamilishiwa malipo yake. Wa antum la tudhlamun, na nyinyi hamtadhulumiwa. Fahadhi alaya mithla allati qablaha, aya hii ni kama ile iliyo nyuma yake. Fahadhi alayatu mithla allati qablaha, aya hii ni kama iliyo nyuma yake. Thumma rawa bisanadin sahihin ila Sa'id ibn al-Musayyib anna Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam tasaddaqa bisadaqatin ala ahli baitin min al-yahudi fahiya tajri alayhim. Pia imepokewa kwa sanadi iliyo sahih kwa Sa'id ibn Musayyib ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoa zaka kwa ahlu baitin min al-yahud, nyumba katika Mayahudi, fahiya tajri alaihim, hiyo zaka inapita kwao. Warawa au waruya anil Hasan wa huwa al-Basri qala laysa li ahli dhimmati fi shay'in min alwajibi haqqun, ahlu dhimma hawana haki yoyote katika vitu vya wajibu, sio kwamba wao pia wanatoa zakatul fitr. Laysa li ahli dhimma fi shay'in min alwajibi haqqun, hawana haki yoyote ahlu dhimma katika jambo lolote la wajib. Walakin inshaa ar-rajulu tasaddaqa alaihim, lakini mtu akitaka anawapa sadaka min ghairi dhalik, katika isiyokuwa hayo ya lazima. Fahadha huwa alladhi thabata fi shar'i, Haya ndiyo yaliyothibiti katika sheria. Wajara alaihi alamalu min as-salaf, na ikapita amal kwa salaf. Wa amma i'taahum au wa amma i'taahum zakatul fitri, wa amma i'taahum zakatal fitri, ama kuwapa hao zakatul fitri, fama alimna ahadan min as-sahaba faala dhalik, hatumjui yote katika masahaba aliyefanya hivyo kuwapa hao ahlu dhimma zakatul fitr. Wafuhima dhalika min al-aya fihi ba'd, imefahamiwa hilo kutokana na aya hiyo baada ya hapo. Bal huwa tahmilun lilaya ma la tatahammalu, au wafahamu dhalika min al-aya fihi ba'd, bal huwa tahmilun lilayati ma la tatahammal. Kufahamu hivyo katika aya kwamba ni inajuzu kuwapa ahludhimma zakatul fitr, hii ni kuibebesha aya jambo ambalo aya haijabeba. Wayuayidu ikhtisasa zakati alfitri bilmuslimin alhadithu almutaqaddim, hutilia nguvu kuhusu zakatul fitri kwamba inawahusu Waislamu hadithi hiyo iliyotangulia, tu'matan lilmasakin, kwamba ni kuwapa chakula maskini. Fa inna dhahiru minhu annahu arada masakin almuslimin, dhahiri ya hadithi hii ni kwamba Mtume alikusudia maskini wa Waislamu, la masakin alumami kulliha, si maskini wa umma wote mpaka makafiri. Fataamal, fikiria vizuri hadithi hiyo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wallahu a'lam, wa sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.